Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole ameweza kutoa siri aliyempeleka Kajala Masanja kule Dubai, kwa sababu alikuwa anajiuliza ni nani yuko nyuma ya Kajala Masanja, nani ambaye anagharamika kila kitu huyu mwanamke kuenjoy maisha hayo. Mara utamwona South Africa, utamwona yuko Dubai. Na ni nani ambaye yuko nyuma ya Kajala Masanja anayemfanya ale bata kiasi hiki? Watu wakajiuliza, inaonekana mwanamke pia labda alichukua pesa nyingi sana kwa Harmonize, ndio maana sasa hivi ameamua kula bata. Lakini Juma Lokole anakuambia kuna mwamba fulani ambaye ndo anahusika kwenye mchezo huu. Juma Lokole amekuja kuchukua picha za mwanadada Kajala Masanja ambazo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, Kajala mwenyewe. Ndio Juma Lokole akaja akachukua, akaja akaposti hapa, licha kuwa watu wengi wamemshambulia Kajala, anamwambia kwamba kukaa uchi bana sio vizuri, unakuwa unakosea sana. Sasa unajua kuna vitu vingine inabidi sisi wenyewe tujue, tujiulize. Kuna mazingira ya kuvaa madila, kuna mazingira pia. Sasa let's say yupo kwenye kama sehemu aliyopo kama hii sasa hivi, wapo kwenye sini kiboti x kinini, sini mimi sielewi. Halafu avae nguo ambayo imefunika mwili wote. Jamani, mtaanza tena kumcheka, mtamwambia ni mshamba, watu unaenda sehemu za hivyo, unatakiwa ujiachie. Kajiachia kulingana na mazingira, lakini still watu wanamuona kama vile Kajala ana tabia za ovyo, Kajala hajielewi, Kajala hajitambui. Lakini ndio hivyo, walimwengu tuko hivyo, ni kawaida yetu kusema, ni kawaida yetu kuongea. Kwamba maneno ukiwa star sometimes inabidi ukubali kwamba kuongelewa vibaya kupo na sio kupaniki. Ukitukanwa wewe chukua tu ni sehemu ya maisha, kwa sababu ushatukanwa sana, hakuna tusi jipya. Juma Lokole amekuja akaposti hizo picha na kusema kwamba Kajala wangu yupo na Big Boss Dubai, anakula shushu tu tram, jamani enjoy mama, uje na zawadi please. Tajiri mwambie atuletee zawadi pia. Kwa manake Juma Lokole anakuambia huyu dada yuko kule na tajiri. Huyo tajiri yeye Juma Lokole anamfahamu. Kwa hiyo manake anakula bata kama lote. Wewe sema kwamba wamama jiheshimuni, ndio nini kukaa uchi na una mtoto mkubwa. Wanasema wasanii ni kioo cha jamii. Kwa staili hii hapana, kwa kweli Mungu afungue akili. Wasanii mbadilike, sio kukaa uchi kila siku. Kwa hiyo dada analalamika, anasema wanawake wabadilike kwa sababu kukaa uchi sio njia sahihi, kwa sababu una mtoto wa kike na muda si mrefu unakuja kupata ujukuu, kwa hiyo unakuja kuwa bibi, alafu unakuwa unakaa uchi kiasi hiki, sio vizuri. Lakini kama nilivyosema kwamba sometimes mazingira pia ndio yanakufanya ukae hivyo, kwa sababu kama angekuwa anakaa uchi labda anaenda yupo market, labda yupo sokoni afu amekaa hivyo, basi tunaweza tukaongea sana, lakini kwa sababu yuko sehemu ambayo pia inaruhusu mtu kukaa vile, nadhani ni maisha ambayo tunaenda na utandawazi. Unasema watu wasema najua hiyo mwili huko Dubai leo inatangatanga kwa Konde Boy, maskini wa Mungu. Juma Lokole mwambie ajikaze tu mwanamke, ajikaze tu. Wasema anapenda maisha kama haya ya kitoto kimoja, alafu unaenjoy maisha yako. Hukumu kwa Mungu jamani, mniacheni mimi, nikipata pesa nitaishi maisha kama haya. Unapata katoto kako kamoja, alafu unakaacha, unaanza kufanya kula bata kama Mungu atakupa maisha marefu jamani. Sasa mimi bado nasimama na ile kauli ya Baba Levo, hawa ni wafilisi, hawa ni wadangaji. Wasema no mara wa na alijitahidi kama Manara, anajikaza sana. Yaani Harmonize anamuumiza Kajala, pia anamuumiza Haji Manara. Yaani wote wanapitia wakati mgumu sana. Sasa Maisha Ngazi ameamua kutuonyesha wowo lake sasa jamani. Harmonize alikuwa na faidi kiukweli. Basi kwamba mshauri afanye na mambo ya maana. Kuna maisha baada ya raha jamani. Asijisahau akaishi maisha haya akihisi anatukomesha sisi watazamaji. Mwambie aishi maisha yake, aache kufake. Wasema when the separate is in you, I can't keep calm. You will do everything to show you moved on, but as the heart's not contented. Sasa kwamba Rushaynah yupo Konde Village da, maisha haya kwa sababu ya Bugatti iko kwa Konde Gang na inakula raha na Kajala yuko zake huko Dubai. Wasema she trying so hard to prove ame move on, lakini anaumia kweli kweli. Wasema ana bahati sana huyu Bama.
Mpaka itaota sugu, mwache tu aende kuisambaza kokote huko anakoenda, na mimi inatumika kwelikweli. Wasema kabaki kuuza tu, hana kazi. Tunajua anabahatisha bahati, wabadilishe basi location, uende hata Bahama Beach, basio sio Dubai kila siku. Da, Tanzania nchi yangu yenye wanawake warembo wasiojua kutafuta hela kwa mikono yao, nywele wenyewe wanasubiri tu wauze kitega uchumi chao ili waweze kupata pesa. Nasema second picture, jamani mwanamke ameshazeeka. Maisha bwana, ninatamani niongee ninashindwa. Kuna umri ukifika hutakiwi kuforce mambo, inabidi uishi maisha yako ya uhalisia. Ila mwanamke anafanya juu chini kutuaminisha yuko okay. Sasa Juma Lokole, unajua Kajala hanaga time yako siku hizi and she will never give you opportunity to access her again. Hawezi cheka na wewe tena kwa mara ya pili. Wasema hivi hii Januari ama ni mwezi wa ngapi? Wasema hivi nimempa habari kuwa ex wa Manara yupo kwa Harmonize au umekaa tu kimya. Wasema kizee kazini kinafanya ya kwake. Wasema uza uza mama uza, maisha yako ndo haya haya, wewe tumika tu vyovyote unavyoweza, lakini tambua tunaishi mara moja tu. Wasema kwamba mganga wa Kajala sio mbabaifu kweli. Ameachana na Harmonize tayari kashapata mwanamume mwingine. Wasema bahati hiyo angesafiri Disemba, wenye bahati wote wameenda holiday Disemba, ikifika Januari choka mbaya wote wanaenda holiday, bei inakuwa sawa na bure kuanzia hoteli mpaka ndege. Wasema mbona kama majengo ya posta haya jamani, au mimi naangalia vibaya? Wasema kwamba hawachelewagi kutoroka hawa watu. Mbona Kajala mwenyewe halaiki wala kucomment kwako Juma Lokole, kila siku unajipendekeza, umeshaachwa. Hana time na wewe tena, wewe ashaona ni mnafiki wake, kwa hiyo hana time na wewe tena, hawezi kucomment chochote kwako Juma Lokole. Yaani jua wewe ni mnafiki wake tu kitambo sana, ndio maana hawezi kucomment tena kwako Juma Lokole. Huyu anasema kwamba zinazoumia ni sehemu zake, lakini tujue hilo, zinazoumia ni sehemu zake za siri. Juma Lokole hata afanye nini, zinazoteseka ni sehemu zake za siri. Wasema kwamba unamjaza tu wakati sehemu zake ndo zinaumia. Aendelee kuwa na huyo tajiri, tuone sasa ataishia wapi. Maisha yenyewe ndo haya haya tu. Wanasema kwamba tamaa sana huyo mwanamke, ana tamaa mno, ana tamaa kwelikweli. Mwache aendelee kutumika tu, tuone pia hatima ya maisha yake itakuwa wapi. Wanasema kwamba haya ndio maisha aliyoyachagua, so amwacheni tu atumike, achezewe, atatupiliwa mbali huko. Juma Lokole, huyu mwanamke anapambana sana kuaminisha yuko sawa, lakini hana usawa wowote kwenye maisha yake. Ana huzuni na anaweweseka, bado hajawa stable kabisa.